So guys, kuna swali nimeulizwa hapa na msichana, nafikiri msichana ametoka Doha na ameniambia yeye ni Kemboi, lakini sasa yauliza, je, kuna venye anaweza jilipia ndege ili aende zake Mombasa direct bila kupitia jiji la Nairobi? Na kwa sababu ya hivyo ni hiyo hiyo statement nimeona tu ya kawaida, ama hilo swali nimeliona tu la kawaida, but after kuona hino video mtu akiibiwa ndani ya Nairobi live mchana kweupe na watu wakipita wakiangalia wakitizama tu mwenzao anaibiwa bila kusaidia, bila kupiana msaada wowote ule, bila hata kupiga kelele, kushout polisi wako area na there's nothing that is happening. Nikaona kweli watu kutoka Mombasa ni haki yao waogope kushuka Nairobi, kwa sababu there's a day ama there was a time nishai kuja advise watu hapa nikamwambia unaweza tu tumia njia ya Nairobi. Ukishashuka airport, kuna hata basi za shilingi 70, 100 Kenyan shilling, unaenda zako mpaka tano, unachukua basi unaenda zako Nairobi na unalipa pesa kidogo sana. Lakini after kuona hii video itabidi nigeuze hii statement yangu niseme ya kwamba mara 20 ukishafika Nairobi airport pale, ukishashuka mara 20 uchukue Uber, mara 20 uchukue Uber, ulipe kama ni 1,000 yako 500, upeleke kwenye bus station ili upande basi uende zako nyumbani, kama ni Mombasa, kama ni Kisumu, kama ni kokote kule, ama uchukue what we say Uber uende kama ni kwa SGR, kama wewe mtu atakusafiri na SGR, kama ni mtu atakusafiri place zingine, labda tuseme unataka kwenda Eldoret, unataka kwenda hivyo, it's easy. Ama another way, basi yule mtu mwingine ambaye alikuwa ameniuliza kuhusiana na kupanda ndege ukiwa Nairobi ili kwenda zako kwenu, inategemea kama kwenu wewe ni Malindi, Mombasa, Eldoret, Kisumu, hizo ni places ambazo ziko na viwanja vya ndege. Itakuwa rahisi kwako wewe kupanda ndege uende mpaka mtaani kwenu kutumia ndege. Sasa leo nataka kuongelelea kuhusu wale ambao wanataka kwenda Mombasa kupitia ndege kama wameshuka Jomo Kenyatta International Airport Nairobi. Nimeulizwa pesa ya tikiti. Pesa ya tikiti nimeona, nimeangalia nikaona it's 6000, elfu sita, 6000 Kenyan shilling. Hiyo ndo pesa ya chini kabisa ambayo unaweza ukalipia ndege, na hii inategemea na season na ile airline company ambayo utakuwa unatumia. Kuna ndege nyingi tofauti tofauti ambazo ziko pale zinakusubiria wewe ulipe ili ziweze kuchukua kutoka Nairobi mpaka ile place ambayo utakuwa unaenda. So inategemea ile season na inategemea na ile ndege ni ndege kutoka kwenye kampuni gani, ni kampuni gani ile ndege ambayo unapanda. So unaona it's easy as that, hakuna kesi hapo. Kitu ambacho utafanya ukishafika, unaweza ukabook online ukiwa huku huku, ama ufike mpaka kule ambako utakuwa ushafika. Once ukishafika, I mean, ukishafika pale airport kuna hizo viji ofisi ofisi vyao hivyo. Ile time ukisha book utaambiwa ndege ambayo iko available iko saa fulani, saa 2 usiku. Utaambiwa kuna ndege ya saa 3, kuna ndege ya saa 1, kuna ndege ya saa 8. Inategemea mwenyewe utabook pale, si kitu ya kusubiria. Una book na unasubiria, unaambiwa enda mahali fulani ama enda urudi masaa fulani, na unachukua ndege yako unaenda zako, kama ni Mombasa, kama ni Malindi, kama ni Eldoret, kama ni Kisumu, any place that you wish, na utatumia tu passport yako vile vile tu. Labda mtu aniulize kuhusu mizigo, hapo ndo kutakuwa na changamoto sasa, kwa sababu unajua ukipanda hii ndege mizigo itabidi ucalculate upya, of which ile mzigo wako pia utachajiwa kulingana na ile sheria ya ile ndege ambayo iko. Sasa unaona hizi ndege za nyumbani, yani za home area ambazo ni internal, ambayo haziendi nje, huwa kulipia mzigo inakuwa a bit expensive, kwa sababu wanakupa labda allowance ya 5 kilogram au wanakupa allowance ya 3 kilogram peke yake ubebe, of which unapata ukishabeba more than that watakwambia ulipie per kilogram, utakuwa unalipia certain amount of which inabidi ulipie tena upya kama umebeba labda tuseme 30 kilogram na umezibeba bure kwenye ile ndege ambayo umetoka either Saudia, Qatar. Ukifika pale itabidi ile mzigo upimwe tena, uanze kulipia tena upya. That's the only disadvantage na hizi ndege za nyumbani. Lakini maswala ya kufika mapema, maswala ya security yako purposes wewe mwenyewe, maswala ya wewe kutozunguka ndani ya jiji la Nairobi, nafikiri it's one way pia ya kupunguza gharama. Naweza sema hivyo 6,000 ama 7,000 ambazo utalipa kwenye ndege weza ziona nyingi sana, lakini ukitumia basi ama ukitumia SGR zinaweza kuwa nyingi as well pia, kulingana na ile system ama kulingana na vile ambavyo kutaenda kwenye ile process ya ile safari mpaka utakapofika nyumbani. Na kama uko Qatar nitakujibu pia, ama hata kama uko Saudia ama kama uko nchi yote ile, kuna ndege bana inaitwa Ethiopia Airlines. Nafikiri itakuwa vizuri sana kama ni Kemboi, I guess huwa sana sana mnajikatia ndege, mnajikatia tikiti wenyewe wengi wenu. So unaweza kama ni mtu wa Mombasa, unaweza book Ethiopia Airlines, it's easy. Ukisha book Ethiopia Airlines utaenda kutoka Doha utaenda zako mpaka Addis Ababa. Ukishatoka Addis Ababa utaunganishwa na ndege nyingine Ambayo utakuwa ushailipia huku huku direct, of which si expensive, it's like Qatar riyal 1200 ama 1600 ikienda expensive sana, of which utatoka hapa mpaka Addis Ababa. Ukishatoka Addis Ababa utachukua ndege kutoka Addis Ababa mpaka ufike Nairobi, not Nairobi, I mean Mombasa, Kenya. Ukishafika Mombasa, Kenya, utachukua kama ni tuktuk yako, kama ni taksi yako, utaamua wewe mwenyewe utachukua njia gani mpaka ufike zako nyumbani. It's easy as that, hakuna kesi wala yani hapo ni simple yani na hivyo, hakuna kesi kubwa sana hapo. So dada yangu, nafikiri nimekujibu swali lako sahihi, na kama una swali zaidi ziada ya hiyo utauliza na nitakuwa tayari kukujibu either kwa comment ama nikuletee video kama hii, ili tushirikiane kuelimishana na kujuzana, kwa sababu nimekwambia kwa KG Chipande nikauchanuana, na kama mimi sikijui wewe unakijua, na kama mimi nakijua wewe haukijui, ama tuwe twakijua sote ama tuwe hatukijui sote, tukifanyie utafiti ili tukijue, nikuelimishe, unielimishe, na hivyo ndivyo tunavyofaa kuenda njia moja to the other. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.